Never Say Goodbye sehemu ya 9. Mtunzi wa simulizi hii ni Victor Dismas. Waweza kumpata kwa WhatsApp namba 0716616279 ama waweza kumpata kwa Facebook Victor Dismas Van Manda. Simulizi hii inaletwa kwenu kwa njia ya sauti nami Leila Timboya. Napatikana kwa mawasiliano ya simu namba 0688050331. Hii ni sehemu ya 9 ukiwa ni mwendelezo wa sehemu ya 8. Basi tuangalie yale yote yaliyojiri sehemu ya 8 na sehemu zilizopita. Ni nini kitaendelea kuhusu maisha ya Doreen pamoja na Dominic na mtoto wao atakayezaliwa. Ungana nami ili kujua ni kipi kinaendelea. Ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika chaneli yetu ya Simulizi Arena. Doreen alifurahi sana kumpata mtoto yule, japo alitamani sana Dominic angekuwepo ili wamlee mtoto wao pamoja na akuwe katika malezi ya baba na mama. Doreen alimwangalia sana mwanae aliyekuwa pembeni na kuanza kutabasamu huku machozi yakimtoka kwa mbali kutokana na furaha iliyochanganyikana na huzuni kwa kutokuwepo kwa Dominic maeneo yale. Dominic, japo haupo kwenye dunia hii, lakini umeniachia zawadi kubwa sana kwenye maisha yangu. Mtoto huyu ni picha yako halisi Dominic. Nilikupenda sana Domi wangu na nitazidi kukupenda katika maisha yangu yote. Dominic, I have to say goodbye because we want to meet again. Akimaanisha kuwa Dominic, acha niseme kwa heri sababu hatutaonana tena. Doreen alisema huku machozi yake yakimtoka. Doreen alipoteza imani ya kurudi kwa Dominic kwani alijua Mungu amempa yule mtoto ili kuziba pengo la Dominic. Mzee Danford hakuwa na neno la kumwambia mwanae zaidi ya kumwangalia huku akionyesha huzuni kidogo kutokana na kumwangalia sana Doreen aliyekuwa anatabasamu huku machozi yakimtoka. Dadi, sitomfikiria tena Dominic sababu najua hawezi kurudi tena. Doreen alimgeukia baba yake na kumwambia maneno hayo. Mzee Danford hakuongea neno lolote zaidi ya kumwangalia Doreen aliyekuwa mkavu kwenye uso wake. Uzuri wa Doreen ulikuwa haujifichi, japokuwa alikuwa na sura ya huzuni. Doreen alikuwa ni binti mrembo sana. Hata kama akikasirika unaweza ukaona anatania tu. Vishimo vilivyokuwa kwenye mashavu yake vilikuwa vinachomoza kila alipokuwa anataka kutabasamu. Japo tabasamu lake lilipotea tangu kupotea kwa Dominic, lakini bado uzuri wake haukupotea kamwe. Doreen aliruhusiwa kutoka hospitali baada ya siku kadhaa. Mama yake alikuwa na jukumu zima la kumsimamia mwanaye kipindi chote alichokuwa mzazi. Doreen alijisikia fahari sana kila alipokuwa anamwona mtoto wake. Sio siri, Doreen alimpenda sana mtoto wake na kumfananisha na Dominic aliyezaliwa upya ili kumletea furaha yake ya mwanzo ambayo ilipotea baada ya kupotea kwa Dominic. Nakupenda sana mwanangu, wewe ndio furaha yangu, ila natamani sana baba yako angekuwepo ili akuone japo mara moja tu, Doreen alisema na kujikuta machozi yakimtoka. Doreen alisema na kujikuta machozi yakimtoka baada ya kuvuta picha ya Dominic kichwani mwake. Doreen mwanangu, ulisema kwamba hautomkumbuka tena Dominic. Sasa kwa nini unamtaja tena? Baba yake alimwambia baada ya kumwona binti yake akiwa analia. Baba, nimejitahidi sana kumsahau Dominic lakini nashindwa. Nampenda sana Dominic na nafsi yangu inaniambia kwamba Dominic yupo hai, alisema Doreen huku akifuta machozi yake. Doreen mwanangu, ni mwaka sasa unakatika bila Dominic kurudi.
Sidhani kama atakuwa hai. Jitahidi umsahau, na kama ikiwezekana umtafute mwanaume mwingine ambaye atakupunguzia mawazo yake, baba yake alisema huku akimsikilizia Doreen atasema nini. Daddy, Dominic will come back, akimaanisha kuwa baba, Dominic atarudi. Doreen alisema huku akionekana atanii. Kwani unasema hivyo? Na unajua fika kwamba alizama kwenye maji? Mzee Danford aliuliza swali hilo. Daddy, nasikia sauti ya Dominic kila nikilala, na neno moja tu ambalo aliniambiaga linanifanya nisikate tamaa, alisema na kumfanya baba yake akae vizuri kuuliza swali. Ni neno gani hilo binti yangu unalosikia kutoka kwa Dominic? Aliuliza baba yake. Never say goodbye, Doreen alisema na kumkazia macho baba yake. Mzee Danford alijitahidi sana kuwaza na kuwazua ili kuuelewa ule msemo aliosema mwanae. Aliwaza sana lakini hakufanikiwa kuuelewa msemo ule ulikuwa unamaanisha nini. Alimgeukia mwanae na kumwangalia usoni huku akitaka kumuuliza swali kutokana na neno lile alilolisema. Daddy, najua haujaelewa nini maana ya neno hilo, ila naweza kukuelewesha sababu hata mimi aliyenielewesha ni Dominic. Never say goodbye ni neno la kawaida sana, lina maana kubwa sana unapomwambia mtu goodbye, kwa heri. Unamaanisha kwamba hauna matumaini ya kuonana naye tena, ila unapaswa kumwambia mtu kwamba tutaonana tena Mungu akipenda. Na vile vile usije ukamwambia mtu kwamba tutaonana kesho, sababu haijulikani kesho yako itakuwaje. Doreen alisema na kupumzika kidogo, kisha akaendelea. Daddy, neno hili limekuwa likinirudia mara nyingi, na nilipokuwa nawaza juu ya kutorudi kwa Dominic, kila ninapolala naiona sura ya mwanaume mwenye matatizo makali sana, ila sijui ni mwanaume gani. Kila ninapotaka kuitambua sura ile, ndoto inakatika na kubakisha neno never say goodbye. Daddy, napata wakati mgumu sana. Dominic yupo hai au amekufa? Daddy, muda mwingine najikuta kama kichaa, lakini ukweli ndo huo, kichaa changu ni Dominic. Doreen alisema kwa kirefu sana na kumfanya mzee Danford abaki akimwangalia tu. Jamani, chakula tayari. Mama yake alikatisha maongezi ya Doreen na baba yake. Tunakuja, Mzee Danford alisema huku akijiweka vizuri kwenye kochi na kuendelea kumwangalia mwanae. Dadi, umenielewa sasa eh? Doreen alimuuliza baba yake. Never say goodbye. Mzee Danford alisema neno hilo na kumnyanyua mwanae kwa ajili ya kwenda kula. Wote walitabasamu na kuongozana kuelekea mezani. Dominic, umenichanganya sana, alisema Doreen kimya kimya. Dominic ni nani? Dominic alijikuta akijiuliza kuhusu hilo jina baada ya kusikia mtu akiliita kwenye ndoto. Usingizi aliokuwa amelala baada ya kula na kushiba ulimfanya kuota ndoto nzito sana, ambayo ilimfanya akurupuke na kusikia jina lake likiitwa na mtu. Mtu mwenyewe aliyekuwa anamuita alikuwa ni tofauti na jinsia yake. Akili yake ilizidi kuchanganyikiwa, kwani alikuwa hajui kitu chochote kinachoendelea. Dominic ni nani? Na kwa nini kila muda anasikia jina la Dominic likiitwa? Dominic aliendelea kujiuliza. Hakuweza kupata jibu lolote sababu hakumjua huyo Dominic ni nani.
Aliamua kusimama na kuanza kuzunguka zunguka kutafuta eneo ambalo angeweza kumuona mtu yoyote ambaye angeweza kuzungumza naye na kumtatulia maswali yake juu ya eneo lile. Dominic alizunguka sana kwenye hicho kisiwa huku akiendelea kushuhudia maajabu ya hicho kisiwa. Kwa mbali aliweza kuona kitu kikiwa kinaelea juu ya maji, lakini hakujua ni kitu gani. Kile ni kitu gani? Alijiuliza mwenyewe. Taratibu alianza kuvuta hatua na kuelekea pale kwenye kile kitu. Macho yake yalikuwa makini sana kuangalia kitu kile, sababu hakuweza kukitambua kutokana na umbali uliopo baina yake na kitu kile. Dominic alizidisha mwendo wake na kukisogelea kitu kile huku akikishangaa kwa macho ya kutokitambua. Hii ni nini na ni kwa nini naelea kwenye maji? Dominic alijikuta akijiuliza maswali huku akiushika mtumbwi uliokuwa unaelea kwenye maji bila kujua ya kuwa ule ni usafiri ambao ungeweza kumrudisha kule alipotoka. Dominic aliendelea kuangalia ule mtumbwi uliokuwa mbele yake huku ukielea kwenye maji. Hakujua kile ni kitu gani, sababu kilikuwa ni kigeni machoni mwake. Hakujua kama ule mtumbwi ndio ulikuwa mwokozi wake na kumrudisha kwenye dunia ya mapenzi. Dominic aliendelea kuangalia mtumbwi ule uliokuwa mbele yake huku ukielea kwenye maji. Hakujua kile ni kitu gani, sababu kilikuwa ni kigeni machoni mwake. Hakujua kama ule mtumbwi ndio ulikuwa mwokozi wake wa kumrudisha kwenye dunia ya mpenzi wake Doreen. Mpenzi aliyekuwa anatokea ndotoni kila siku, lakini Dominic hakumfahamu ni nani. Nani ameleta hii kitu hapa kwenye maji? Dominic alisema huku akiuvuta ule mtumbwi kwa nguvu. Aliusogeza karibu yake na kupanda juu ili kuona kama na yeye ataweza kuelea juu ya ule mtumbwi. Alijivuta kwa nguvu na kuruka juu ya ule mtumbwi na kutulia. Mapigo yake ya moyo yalianza kwenda mbio, na baada ya kuona ule mtumbwi ukicheza-cheza kwa kupigwa na mawimbi, Dominic alishuka haraka na kuutoa nje ule mtumbwi. Je, hiki kitu kitaweza kunisaidia kutoka hapa? Na kama nitatoka hapa, nitaelekea wapi? Kwani mimi kwetu wapi? Dominic alijiuliza maswali ambayo hayakuwa na majibu yoyote kutokana na kutokuwa na kumbukumbu yoyote juu ya sehemu hiyo aliyotoka wala aliyokuwepo. Kwa kuwa giza nalo lilikuwa limetanda, aliamua kurudi sehemu yake ya kupumzika na kutafakari jinsi ya kutumia kifaa kile, jinsi gani kitamtoa pale. Dominic hakujua ni muda gani ameutumia kuishi ndani ya kile kisiwa, sababu hakuwa na kumbukumbu ya masaa wala siku zilizopita. Hakujua kama ana mwaka mzima ndani ya kisiwa hicho ambacho alikuwa hakijui jina lake wala alikuwa hajui kipo sehemu gani. Sura ya binti mrembo iliyokuwa inatawala kwenye uso wa Dominic, lakini alikuwa hajui ni nani, sababu ilikuwa ni sura ngeni kwake. Neno alilokuwa analisikia kutoka kwa binti huyo mrembo ni I love you Dominic. Neno ambalo lilikuwa linamchanganya sababu hakujua Dominic ni nani wala hilo neno I love you lilikuwa lina maana gani. E Mungu, naomba unisaidie mimi. Mimi ni nani? Na kwetu ni wapi? Na huyu mwanamke ni nani? E Mungu, mbona nasikia sauti ya mtoto mchanga ikiniita? Dominic alianza kulia huku akishika kichwa chake kwa nguvu. Kitendo cha kulia na kushika kichwa chake sio kama kilimsaidia kurudisha fahamu zake. La, kilimsaidia tu kupunguza hasira zake juu ya ubongo wake uliopoteza kumbukumbu. Dominic alilia sana mpaka usingizi ulipompitia na kujikuta akilala 444.
Jua lilokuwa linampiga usoni mwake ndiyo liliweza kumwamsha na kumkumbusha kwamba asubuhi imefika, anatakiwa afanye lile alilokusudia. Dominic aliinuka na kuanza kuelekea pale kwenye ule mtumbwi na kupanda juu. Pembeni ya macho yake alikutana na mti mrefu uliochongwa kama mwiko. Aliuangalia sana mti ule na kuamua kuubeba, kisha akatumbukia kwenye maji na kupiga makasia. Taratibu mtumbwi ulianza kusogea kwenye maji kwa kuelea juu. Dominic alikuwa anafurahia moyoni mwake jinsi alivyokuwa anasukuma maji nyuma na kusogea mbele. Dominic alifika mbali kabisa. Cha kushangaza, Dominic alipogeuka nyuma hakuweza tena kukiona kisiwa kile kikiwa nyuma yake. Hofu ilimtanda moyoni mwake na kujikuta akianza kutetemeka kwa uoga. Dominic, utaweza kujiokoa mwenyewe. Rudi nyuma mwanangu. Ilikuwa ni sauti iliyozunguka kichwani mwake na kuzidi kumtia wasiwasi Dominic. Wewe ni nani? Dominic alijikuta akijiuliza. Rudi nyuma Dominic. Ile sauti ilizidi kumsihi. Dominic ni nani? Dominic aliuliza. Ile sauti haikumjibu tena Dominic zaidi ya kupotea kichwani mwake na kumwacha Dominic akiwa na maswali mengi kichwani mwake. Hatawezaje kurudi nyuma wakati hakioni kile kisiwa? Je, ni nani aliyekuwa anamsihi Dominic arudi nyuma? Neno mwanangu liliweza kumfumbua akili na kujikuta akitamka kwa nguvu. Mama! Dominic alianza kutokwa na machozi baada ya kujua aliyekuwa anaongea ni mama yake. Kitu kilichokuwa kinamchanganya ni wapi alipokuwepo mama yake, sababu alikuwa hamuoni zaidi ya kusikia sauti yake. Dominic alishasahau kama mama yake ni marehemu muda mrefu uliopita. Wakati anaendelea kuwaza, alishangaa upepo mkali ukivuma na kusababisha mtumbwi wake kuyumbayumba. Dominic hofu ilimtanda na kujikuta akigeuza mtumbwi wake na kurudi alipotoka. Mawimbi makali yalitawala katika ile bahari na kuzidisha hofu kwa Dominic ambaye alikuwa anapiga makasia kwa haraka ili kujiokoa na lile balaa lililokuwa mbele yake. Dominic alijikuta akipiga kelele baada ya kuona maji yakijaa kwenye mtumbwi wake. Taratibu ule mtumbwi ulianza kuzama na kumwacha Dominic anatapatapa na kupoteza fahamu. Jua kali lilizidi kuwaka kwenye kile kisiwa na kumuunguza Dominic aliyekuwa amelala pembeni ya maji bila kujitambua. Dominic hakuwa na fahamu kutokana na dhoruba lililomkuta muda mchache uliopita pindi alipotaka kuondoka ndani ya kisiwa hicho. Dominic alianza kufikicha macho yake huku akijigeuza pale mchangani na kwa ukali wa jua uliokuwa unamzunguka. Dominic alizinduka na kujikuta yupo nchi kavu. Alishangaa sana na kujikuta yupo sehemu ambayo alikuwa haoni wakati wa dhoruba. Moyoni alimshukuru Mungu kwa kumnusuru na lile dhoruba, lakini bado alikuwa anajiuliza ni jinsi gani ya kutoka ndani ya kisiwa hicho, sababu ilishapita mwaka mzima bila kuona dalili ya mtu mwingine kuishi humo. Dominic aliendelea kuishi mwenyewe kwenye kisiwa hiko huku akifikiria ni jinsi gani ya kutoka hapo, japokuwa alikuwa hajui ni sehemu gani ya kwenda baada ya kutoka kwenye kisiwa hicho, lakini alitamani sana kutokana na upweke aliokuwa nao ndani ya kisiwa hicho kilichokuwa na maajabu mbalimbali. Miaka 5 ilikatika bila ya Dominic kupata njia ya kutoka kwenye kisiwa hicho. Mwili wake nao ulianza kubadilika na kujaa manyoya mengi huku nywele zikijaa, sababu alikosa jinsi ya kuzinyoa. Hakuwa Dominic yule aliyozoeleka, bali alikuwa Dominic alionekana kichaa kutokana na muonekano wake ulivyokuwa.
Mimi ndio Dominic, eh? Alijikuta akijiuliza baada ya kusikia jina hilo kila mara kichwani mwake. Miaka 5 ilikatika bila ya Dominic kurudi kwenye macho ya Doreen. Si Doreen wala baba yake aliyekuwa na imani ya kurudi kwa Dominic. Sababu miaka 5 ilikuwa mingi sana kuamini kama mtu bado yupo hai. Wote walikata tamaa ya kumfikiria Dominic kwani asingeweza kurudi tena. Doreen mwanangu, umefikiria nini kuhusu maisha yako ya baadaye? Baba yake alimuuliza. Kuhusu nini baba? Naye aliuliza. Kuhusu kuolewa, baba yake alisema huku akimwangalia mwanae. Baba, sina nalofikiria kuhusu ndoa, japo wapo wengi sana wanaonisumbua, lakini nashindwa kufanya maamuzi, Doreen alisema. Inatakiwa ufanye maamuzi mazuri, ufikirie kuhusu malezi ya mwanao. Mimi nipo na mama yako, tupo tunakusimamia hilo. Muda unaenda mwanangu, na umri wa kuolewa ndio huu. Naomba ufanye maamuzi ya busara. Wazo la kurudi kwa Dominic lifute, baba yake alizungumza kwa upole. Sawa baba, nitakueleza pindi nikiwa tayari, Doreen alimjibu baba yake. Doreen alikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanamsumbua kuhusu kumuoa, huku wengi wao wakikubali kumlea mpaka mtoto wake. Kutokana na Doreen kuwa na imani ya kurudi kwa Dominic, hakutaka kumkubalia hata mmoja. Japo kati yao kulikuwa na kijana ambaye alikuwa anamvutia sana. Kijana yule alijitahidi kumsumbua Doreen, lakini aliambulia jibu la hapana kutoka kwa Doreen. Patrick alikuwa kijana mtanashati sana, kuanzia mwili wake mpaka mavazi aliyokuwa anayavaa yalikuwa yanamweka smart sana. Kwenye swala la pesa alikuwa vizuri, kwani alikuwa ni mmoja kati ya wafanyabiashara vijana wanaoingiza pesa nyingi katika jiji la Dar es Salaam. Patrick alimpenda sana Doreen kuliko wasichana wengine wote aliowahi kuwaona kabla. Uzuri wa Doreen na upole wake ulimfanya Patrick azidi kuchanganyikiwa kila alipokuwa anamuona Doreen. Kipindi hicho chote Doreen alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya baba yake baada ya kumaliza masomo yake ya chuo kikuu. Patrick alimuona Doreen siku moja alipokuwa anaenda kufanya manunuzi yake ya nyumbani eneo la Mlimani City. Hapo ndipo alipokutana na msichana mrembo Doreen na mtoto wake. Moyo wake ulimlipuka sana na kuanza kwenda mbio, kwani hakutegemea kukutana na msichana mrembo na mzuri namna ile. Tena ghafla vile. Macho yake yaliganda kumwangalia Doreen aliyekuwa anafanya manunuzi yake. Hakutaka kupoteza muda zaidi ya kumfuata Doreen na kuanza kumwongelesha. Hello dada, Patrick alianza. Hi, Doreen alijibu. Nimekuona muda mrefu sana, nikaona bora nije kukusalimia na kukuuliza maswali mawili matatu. Samahani kwa usumbufu, Patrick alisema huku akitabasamu. Usijali, unaweza endelea, Doreen alisema. Naitwa Patrick, sijui mwenzangu unaitwa nani? Naitwa Doreen. Samahani Doreen, nilikuwa na maongezi marefu sana na wewe, ila sio vyema kuongelea hapa. Pia naomba usinifikirie vibaya. Please, Patrick alisema kwa kujiamini na kumfanya Doreen atabasamu. Sawa. Unaweza kunisaidia namba yako ya simu? Usijali. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa Doreen na Patrick kuonana. Patrick aliamua kumweleza Doreen ya moyoni, lakini ilikuwa ngumu sana kwa Doreen kumkubali kutokana na kuwa na imani ya kwamba Dominic atarudi. Patrick aliambulia patupu kwa kukata tamaa kabisa juu ya kumpata Doreen. Lakini baada ya Doreen kuongea na baba yake kuhusu swala la kuolewa, hali ilibadilika na kujikuta anamfikiria Patrick. Patrick, Ninahitaji kuonana na wewe. Ulikuwa ni ujumbe ulioingia kwenye simu yake kutoka kwa Doreen. Moyo ulimlipuka sana kuona ujumbe ule. Bila kupoteza muda alibonyeza vitufe kadhaa na kupiga simu. Halo? Halo? Halo Doreen, nimepata ujumbe wako, Patrick alisema. Ndiyo, nahitaji kuonana na wewe. Tuonane wapi? Ni maongezi mafupi tu. We njoo nyumbani, tutaongea. Si unajua bado nalea. Tutaongelea hata ndani ya gari. Nakuja sasa hivi. Patrick aliwasha gari lake na kuanza kukimbiza barabarani huku akiwaza ni kitu gani anaenda kuambiwa na Doreen. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yanaenda kwa kasi sana kila alipokuwa anafikiria kitu anachoenda kuambiwa na Doreen. Patrick alifika maeneo yale ya kina Doreen na kumpigia simu Doreen ambaye alitoka na kuingia kwenye gari la Patrick. Patrick, nadhani unatamani sana kusikia nini ninachotaka kukuambia, Doreen aliuliza huku akitabasamu na kuzidi kumchanganya Patrick. Sio siri, hapa nipo njia panda. Uniambie ni kitu gani Doreen ulichoniitia, Patrick alisema kwa upole sana. Doreen wala hakuongea neno lolote zaidi ya kumsogelea Patrick na kumbusu mdomoni. Kitendo kile kilimchanganya sana Patrick na kujikuta akipigwa na bumbuazi. Hakutegemea kama kuna siku Doreen ataingia kwenye himaya yake na kuwa kipenzi cha moyo wake. Alifurahi sana na kujikuta mshindi katika vita aliyopigana kwa muda mrefu. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mahusiano ya Doreen na Patrick. Mapenzi yao yalikuwa kwa kasi sana na kuelekea mipango ya kufunga ndoa. Mpango huo ulimfurahisha sana baba yake na Doreen, kwani hakutaka mtoto wake awe mpweke. Doreen mwanangu, ni maamuzi mazuri sana uliyoyafanya. Mimi na mama yako tunakutakia mipango mema ya harusi yako, wewe na Patrick. Mzee Danford alimwambia mwanaye baada ya kuletewa taarifa ya Doreen. Ilipita miaka miwili Doreen na Patrick wakiwa kwenye mahusiano ya kawaida huku wakipanga kufunga harusi yao ambayo itavunja rekodi. Ma, who is this? Akimaanisha kuwa mama, huyu ni nani? Ilikuwa sauti ya mtoto wa Doreen ikimuuliza mama yake huku akiwa ameshika picha mkononi. Roho ililipuka sana Doreen baada ya kumuona mwanaye akiwa ameshika picha ya Dominic bila kujua kama yule ndio baba yake. Doreen alimbeba mwanaye huku machozi akiwa anamlengalenga. Where did you get it? Akimaanisha kuwa umeipata wapi? Doreen alimuuliza mwanaye. Akimaanisha kuwa nimeipata kwenye mkoba wako, alisema na kumfanya mama yake akae kimya. Doreen alianza kuamini kwamba damu nzito kuliko maji, sababu hakujua ni kitu gani kilichomsukuma mwanaye mpaka afungue mkoba wake na kuchukua picha tu. Alifikiria sana, lakini aliamua kupuuzia na kuendelea na mambo mengine. Mommy, where is my dad? Akimaanisha kuwa mama, baba yangu yuko wapi? Lilikuwa ni swali jingine kutoka kwa mtoto wa Doreen. Please, kula kwanza baba, alafu nitakwambia mwanangu mzuri, sawa? Doreen alimwambia mwanaye kwa kumbembeleza. Wakati Doreen akiwa kwenye mipango ya harusi huku akiamini Dominic amefariki, kwenye kisiwa cha Unguja kulikuwa na mzee ambaye anafahamika kwa jina la Jamali.
Mzee Jamali alikuwa ni mmoja wa wavuvi waliovua miaka mingi ndani ya bahari ya Hindi. Alijitahidi kutembea sehemu mbalimbali na mashua yake kwa ajili ya kuvua samaki. Mzee Jamali alikuwa ni miongoni mwa wavuvi hodari na aliyefahamika sana ndani ya kisiwa cha Unguja. Mzee huyo alikuwa akishirikiana na vijana wawili katika kazi yake ya uvuvi wa samaki. Kipindi cha upepo mkali alipata tabu sana kupata samaki kutokana na samaki kuwa adimu sana kipindi hicho. Mzee Jamali alitafuta mbinu nyingi sana ili kupata samaki wengi. Ndugu zangu, hali ya sasa mbaya kutokana na upepo mwingi unaovuma baharini. Leo tujaribu kuelekea mashariki ili tuweze kuvua samaki huko, sababu nasikia hakuna upepo huko. Hata kama upo sio mwingi kama huku. Mzee Jamali aliwaambia vijana wake na wote walikubaliana na wazo lile. Safari ya kuelekea mashariki mwa bahari ya Hindi ilianza. Walitembea kwenye maji muda mrefu sana na kukutana na mawimbi ya kawaida, kitu kilichompa moyo Mzee Jamali. Kadri walivyozidi kusonga mbele, hali nayo ilibadilika, kwani upepo mkali ulianza kuvuma na kujaza hofu miongoni mwao. Mashua ilianza kupoteza mwelekeo kutokana na upepo mkali uliokuwa unavuma. Mungu wangu, nini hiki? Mzee Jamali alihamaki. Upepo haukukoma, kwani uliendelea kuvuma na kuipoteza ile mashua. Maji yalizidi ile mashua na kujikuta wakianza kuzama. Kwa mbali walianza kuona kitu kama kisiwa kikiwa na miti mingi, kitu kilichowashangaza kwani hawakuwahi kukiona kabla kile kisiwa. Jamani, tujitahidini tufike kule, Mzee Jamali aliwahimiza wenzake kwa taabu sana. Je, Dominic hatatoka ndani ya hicho kisiwa? Mzee Jamali atafanikiwa kufika? Je, Doreen ataolewa na Patrick? Na ni kisiwa gani hicho? Usikose kufuatilia simulizi hii ya kusisimua sehemu ya 10. Mwisho wa episode iliyopita ni mwendelezo wa episode ijayo. Usikae mbali na mimi Leilat Mboya. Karibu na asante. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.